Ni kweli kwamba wakina baba wanapata matatizo wakati mwingine ya kuzalisha, na wakati mwingine hawataki kukubali kwenda hospitali wao na wake zao kuchunguzwa kujua tatizo ni nini linalopelekea hii familia kutokuwa na mtoto. Kwa hiyo nikupendekezea kwamba wewe baba, kama umekaa na mke wako kwa muda wa mwaka mmoja au zaidi na haujafanikiwa kupata mtoto katika nyumba hiyo, basi mwende hospitali wewe na mke wako mkachunguzwe kujua tatizo linalopelekea msishike mimba au usisababishe mimba katika nyumba hiyo ni nini. Ugumba kwa mwanaume maana yake ni kwamba ni ule uwezo mdogo au kutokuwa na uwezo kwa mwanaume kupata mtoto. Kutokuwa na uwezo kwa mwanaume kupata mtoto au kusababisha mimba, hii kitaalamu inaitwa gumba. Na sababu zinazopelekea huyu mwanaume asiwe na uwezo wa kuzalisha au kupata mtoto katika nyumba yake ni pamoja na uwezo wake mdogo wa mbegu. Mbegu zile zinapokuwa ni kidogo, zinapelekea mwanaume asiwe na uwezo wa kuzalisha. Utajuaje kwamba mbegu zile ni kidogo? Ni pale unapofanya kipimo cha semen analysis, kinagundua kwamba mwanaume huyu kiwango chake cha mbegu ni kidogo, kiko chini ya milioni 15 katika ujazo wa mililita 1. Inapogundulika kwamba mwanaume huyu katika ujazo wa mililita 1 mbegu zake haziwezi kufika kiwango cha milioni 15, basi huyu mwanaume anasemekana kuwa na kiwango kidogo cha mbegu na hivyo hana uwezo wa kusababisha mimba. Kwa hiyo inabidi mwanaume ukafanyiwe uchunguzi. Unapofanyiwa uchunguzi, wewe pamoja na mke wako, mnapojulikana shida inakuwa ni nini inayowapelekea wakina wanandoa hawa kutokuwa na mtoto, inakuwa ni rahisi kutibiwa kwa wakati na kupata watoto wenu mnaowatarajia kuwapata. Kwa hiyo baba, unapokaa na mke wako kwa mwaka mzima au zaidi, mkikutana mara kwa mara bila kutumia kinga, huo unakuwa ni ugumba kama mtakosa kusababisha mimba. Kwa hiyo inabidi mwende muone daktari mapema au mtaalamu mbobevu mapema, ili kusudi muweze kujua tatizo gani linapelekea msiweze kushika mimba katika nyumba. Wakati mwingine wanaume wanakuwa na dalili kadhaa zinazopelekea wao wasipate kuzalisha, inayopelekea wao wasiweze kumpa mimba mwanamke. Dalili hii ni pamoja na mwanaume kutoweza kufanya tendo la ndoa, lakini ni pamoja na mwanaume kutoa manii kidogo au kutopata kabisa, au wakati mwingine kuishia njiani anapokutana na mke wake. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba uwezekano wa mwanaume kutoweza kuzalisha unakuwa ni mkubwa. Lakini kwa wanandoa pia, wanandoa mnapokuwa mnakutana mara chache zaidi, hii inaweza ikawa sababu ya wanandoa kutokuwa na uwezekano wa kushika mimba kwa wakati. Na hivyo tunashauri, wataalamu wanashauri angalau katika wiki wanandoa mkutane kuanzia mara tatu au zaidi, na hii itaweza kutoa wigo mzuri wa nyinyi wanandoa wa kuweza kupata mtoto. Ikiwa mnatafuta mtoto, basi angalau mkutane mara tatu au zaidi katika wiki ili kuwa na uwezekano wa kupata mtoto. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni siku gani wanaweza wakapata mtoto wa kiume au wa kike. Sayansi haijaniambia chochote kuhusu habari hii. Kwa hiyo ni kwamba uwezekano wa mwanaume kuzaa mtoto gani itategemea na nature ya mbegu yake aliyoitoa kwa kipindi hicho, ambayo ina uwezo wa kwenda kurutubisha hilo yai. Ikitokea mwanaume ameambiwa hana mbegu kabisa, na ikatokea mwanaume ameambiwa mbegu zake ni kidogo na hawezi kusababisha mimba kwa mke wake, jawabu ni kwamba unaweza kufanya IVF au kufanya IUI. Kutana na mtaalamu aweze kuwapima Na kushauri ni matibabu gani mnapaswa kufanya nyinyi wanandoa ambao sababu kubwa ni mwanaume. Kama mwanaume anasababisha ugumba huo katika nyumba, jawabu lipo na jawabu linapatikana. Na kwa dunia ya sasa wanaume wote lazima waweze kupata watoto wao. Hakuna sababu ya mwanaume kutopata mtoto wake. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa wanaume wote ya kwamba hakuna mwanaume ambaye hatapata mtoto wake kwa dunia ya sasa. Kwa hiyo wewe ukikaa na mke wako haujapata mtoto, nendeni hospitali mkapime, mtajulikana shida inakuwa ni kwa nani. Kama ni kwa mwanaume, habari njema ni hii, wanaume wote lazima wapate watoto wao, na wanaume wote lazima wafurahie maisha yao. Wanaume wote sasa, kuanzia sasa, wanaweza kwenda hospitali na kupata mkombozi wa maisha yao. Bwana awasaidie.